Amua tu uishushe nyumba yako chini, hofye umechoka.
Oi, yani nimechoka vibaya mno. Nyumba imekuwa nzito. Najiuliza nipitie njia gani kwa sababu natokea mkoa wa Morogoro. Morogoro Road ninavyoijua, jamu yake sio leo, sio ya mchezo. Mpaka nifike Morogoro itakuwa sio poa siku ya leo.
Kipi ambacho kimekuchosha sana kati tunajua mpira na matokeo matatu na nyinyi mmepata tokeo moja ambayo ni sare, sio mbaya, 1-1.
Kwa sisi sare Yanga mara nyingi sana uwaga tumefungwa. Yaani sisi kwa matokeo ya sare tunahesabia tumefungwa kabisa. Yaani tumefungwa tena kwa ushindi. Jamaa tunawapa pointi 3. Kwa sababu sisi tunategemea sana nyumbani, kwamba nyumbani leo tulikuja na matokeo yetu tukajua kwamba leo tutashinda, kama sio goli 4 basi zitakuwa 3.
Kwa nini mmekuja na matokeo yenu mfukoni wakati mpira unachezwa uwanjani na dakika 90 ndizo ambazo zinaamua?
Tunajiamini Yanga, na usitoshe Yanga, ukizungumzia Yanga, Yanga ni kitu kikubwa kama unavyoiona nyumba yangu leo ilivyokuwa nzito. Huwa inakuwaga nyepesi kipindi cha matokeo mazuri, lakini leo ndo kwa mara ya kwanza naishuhudia nyumba inakuwa nzito. Nimeishusha kabisa chini. Hatari.
Yaani umeona balaa kabisa.
Yaani imekuwa nzito si mchezo. Tofali njanja zimekuwa kama 10 hivi, afu naambiwa nizibebe kwa wakati mmoja.
Wewe nyinyi mnataka muwe mnashinda tu Yanga kila siku mshinde tu jamani, mpira gani huo sasa?
Na ndo maana mpaka leo hii, yani ukizungumzia Yanga unaizungumzia mechi ya 43 mpaka sasa hivi tulivyocheza bila kufungwa. Manake Yanga ndio, angalia ukubwa wa Yanga, kuna mechi 43 hatujafungwa. Manake Yanga ni kubwa kuliko kitu chochote. Ukizungumzia Simba imefungwa, ukizungumzia hiyo Al Hilal imefungwa, ukizungumzia nani imefungwa. Na ndio maana leo tunashangaa Yanga leo kufungwa. Manake sisi tumefungwa leo. Tunahesabia tumefungwa kabisa bila ubishi, jamaa ametufunga kiuhalali.
Mlikuja mkiamini kwamba mtaondoka na matokeo mkiwa mmeshinda. Wengine mlibashiri kabisa mkasema magoli matatu au magoli manne. Nini kimefelisha mpaka Yanga leo msiondoke na matokeo hayo?
Yaani leo kusema ukweli kilichotufelisha ni katikati. Khalid Aucho leo katufelisha vibaya mno. Ametufelisha, yani anachukua mipira anairudisha nyuma, anachukua mipira anafanya anachokitaka yeye. Sasa mipira ile saizi haipo. Hii sio ligi kuu. Hii kimataifa. Alafu isitoshe sisi tunataka tufuzu hatua ya makundi. Kwa hiyo ukicheza kama tunacheza na Mtibwa, ukicheza kama tunacheza na timu hizi ndogo ndogo akina EF akina nani, hapo tutakuwa sisi tumejipotezea muda wetu. Sisi Yanga
Ila hizo timu kwanza nikusahihishe, timu kubwa hizo unajua zinashiriki ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo timu zote kubwa hizo.
hivi vitimu ambavyo havijawahi kutufunga sisi, maanake tuna mechi.
Hakuna vitimu, hizo ni timu kubwa ziheshimu bro.
Mimi siwezi kuheshimu kitimu ambacho yani kwamba sisi tuna mwaka mzima hawajawahi kutufunga. Tuna miaka karibia miwili sasa tunakimbizia hii mechi ya 43, nimetoka kukuambia kwamba hatujafungwa kwenye ligi kuu. Kwa hiyo manake Yanga ni kitu kikubwa kuliko na hivyo vitimu vidogo vidogo. Usitufananishe sisi na mbuzi. Yaani ng'ombe atabakia kwa ng'ombe, mbuzi atabakia kwa mbuzi.
Kwa hiyo unaona kwamba mnarudi nyuma, msongi mbele kwa sasa hivi.
Yaani sisi kwa saizi kwa mechi ya leo ndio maana nakwambia tumetoka, yani humo ndani tunatoka na matokeo mpaka ni nyumba hii nimeishusha, maana nimekwambia hivi, leo tumefungwa Yanga. Ila tunakaa tunajifikiria tulikokosea wapi. Kwamba siku ya leo tulikokosea wapi Yanga, na kuhakikishia dadangu kwamba sisi tukienda huko, yani asigare muno ya fili muno.
Kwa maana gani?
Yani vilonga viva, yani vi afe Masai ufe, yani afe mchungaji. Yani siku ya leo huko kitakwenda kutokea kwao wenyewe watakuja kushangaa.
Mkienda huko Sudani.
Yani sisi wenyewe unavyoniona, yani saizi hapa tunaandaa na sisi mipango yao tumeshaijua kwamba wao wataandaa mabaruti, wataandaa nini ili watutishe, na sisi ndo tunaenda kujiandaa zaidi kwamba kile chochote kitachotokea uwanjani sisi tutakubaliana nacho. Na nakuhakikishia dadangu, uwanja wa Sudani sisi tunaenda kushinda inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia.
Inshallah. Ali Kibaiskeli leo nyumba imekuwa nzito, kaamua ishushe chini kabisa. Mara kadhaa huwa tunakutana naye, unaona hapa anatuonyesha hiki chumba cha Aziz Ki. Leo havionyesheki hapa eh?
Leo nyumba imekuwa nzito dadangu, yani naitoa lakini da sasa nitafanyeje? Yani kama unavyoiona, yani vyumba wachezaji wote wamekimbia.
Uliwaandalia, wamekimbia.
Wachezaji wamekimbia, maana unavyoiona hii nyumba kama Avic Town pale. Sasa wachezaji leo sijui watalala wapi, maana
Kwa hiyo wamehama, yani ukiangalia kwa hiyo hapa kwanza subiri kwanza. Kwa Aucho wapi hapa?
yani hapa dadangu hadi chumba kenyewe sijui cha Aucho kitakuwa kiko wapi.
Umekisahau chumba cha Aucho?
Chumba cha Aucho mara nyingi sana kinakuwaga hiki hapa, kwa sababu hiki kina master choo na yani choo na bafu yake. Hiki hapa. Hiki ni chumba cha watoto, hiki ni chumba cha watoto nacho. Hiki hapa ni sehemu ambaye ya kuendea choo cha public hiki hapa. Hii ni store. Hii hapa ni jiko, hili hapa ni sehemu ya kulia chakula, hii ni sebule kubwa. Yaani dada yangu,
Kwa Mayele hujampa chumba humu, hujampa nyumba Mayele.
yani Mayele kusema kweli, Mayele chumba chake kipo gorofani, hawezi kukaa kwenye nyumba hii hapa.
Kwa nini?
Chumba chake kipo juu huko. Uone nyumba ilivyotulia juu huko. Nyumba ya juu ndo Mayele. Huko hii nyumba ya Aziz Ki tu peke yake. Aziz.
Mayele amefunga goli moja. Ilikuwa goli la namna gani?
Yani ni goli ambalo ni amazing fulani hivi, yani goli ambalo amefunga la Superstar, japokuwa sisi hatukucheza sana na marefa, sisi tulicheza wenyewe jehudi tukasema leo tunashinda. Ndio maana unakuta hata goli la pili lile, kwa mfano tungeamua tucheze nje ya uwanja, lile lilikuwa goli la uhalali vibaya mno. Tena goli na nusu dadangu.
Ali Kibaiskeli bwana, mimi nikutakia mapumziko mema. Kwa hiyo unapita njia gani?
Sio nibadilishe njia, yani hata sielewi kwa sababu hata Morogoro Road itakuwa na jamu siku ya leo. Mimi naomba nibadilishe njia bwana. Nyumba imekuwa nzito, yani sijui nipitie wapi yani.
Sawa, ni mashabiki wa Yanga Sports Club wakizungumza hapa baada ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kumalizika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga Sports Club dhidi ya Al Hilal kutoka kule Sudani, mchezo ambao umemalizika kwa kutoshana nguvu, sare ya goli 1-1. Unaweza kuwasikia hapo wana Yanga, kila mmoja akiweza kuzungumza maoni yake namna ambavyo mchezo ameutizama, lakini pia alitamani kuona mchezo wa namna gani. Wewe unacheka sana, yani unafurahi. Eh?
Na furaha eh?
Umesikia anachokwambia? Umefurahia nini?
Nimefurahi mtani kafungwa. Mtani huu ni mtani.
Kafungwa gani na kati katoa sare na wewe hujaona mpira wewe?
Hii ni kafungwa. Sasa unategemea kule atachomoka?
Kwa nini asichomoe?
Yaani ujue Yanga kichwani mwake kaeka plani ya kitu kinaitwa second half. Yaani kipindi cha pili. Hasa yeye anaweka hiyo plani, anajua kabisa pale benchi la Hilali kuna mtu anaitwa Ibenge. Ibenge ni kocha mkubwa, yani Afrika nzima inamtambua. Ibenge ana formula nyingi. Aliweka vitasa vyake nyuma, aliviweka benchi kwanza vitasa vyake. Waache hawa waingie kipindi cha kwanza, wacheze na nyanya hizi. Wakishamaliza wanakuja kipindi cha pili na formula ya kushinda, mimi ndo naingiza vitasa. Kipindi cha pili dakika kama 10 za mwanzoni akashinda kweli Mayele pale. Alivyoshinda yeye akatoa vifaa vyake nje. Yule Rasta yule, ulimuona yule Rasta?
Jezi namba 10 ile.
Sikumbuki vizuri. Ila Rasta akaingizwa pale na mwingine yule akaingizwa. Wakapitisha mpira wao, Bangala akafanya makosa, chuma kikaingia. Watu wakanyoka kweli. Wamekosa kosa mara nyingi sana. Diarra ameshole, wamechomoa mipira nini. Goli lile la offside wamekataliwa, goli lilikuwa la offside kabisa dhahiri. Kwa hiyo Yanga wajipange, wakienda kule wasifikirie kitu kinaitwa kipindi cha pili. Waende na plani za kipindi cha kwanza na cha pili. Ujue Nabi anapenda sana washinde kipindi cha kwanza na cha pili, ila wachezaji sisi walitufunga kipindi cha pili, wakaja hadharani wote wamewafunga magoli ya kipindi cha pili. Kipindi cha pili nakayaga vizuri, ila kwa hii mechi wamekutana na vitasa wenzao, wana akili nyingi. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga wajipange zaidi.
Lakini Mayele kafunga bonge la goli eh?
Ile ni kevu ya kimataifa. Ile ni kevu.
Goli la Mayele umelikubali.
Ile goli zuri kaka, ile goli zuri dada, ile goli zuri. Siwezi ngatetema, mimi nanyunyiza.
Sawa, umekuja kumtizama mtani. Mimi nataka uniambie kwa namna ambavyo umeuona huu mchezo, alafu mtani na wewe kesho ujue unasema kwamba mwenzako akinyolewa zako fanyaje na wewe?
We are unstoppable. Sisi we are unstoppable. Yaani sisi hatuzuiliki. Kama mtaki basi.
Premier de Agosto mnakutana nao kesho.
Kwa timu zote, kwa timu zote. Niulize maswali hao, achana nao, niulize. Hawa achana.
Sawa, lakini mchezaji gani hapa?
Aliyotufunga Sakho nao ulishindwa kulizuia. Kuzuia tu ili msinani. Goli aliofunga Sakho, goli aliotufunga Sakho sisi Yanga. Goli zuri sana. Lakini Simba alivyokuwepo vibonde, lile lile goli wakashindwa kulilinda. Wakaanza wanajifanya kama vile wanatanua, wanacheza mabreka. Sisi tukacheza maele maele, tukakata viuno tukawaweka, tukawaongeza na lingine. Nini shida yao?
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.